Niko nyumbani kwa sababu kule kwetu Kigoma na hapa Mpanda hakuna tofauti sana. Asanteni sana. Nimemsikia hapa kampeni manager anamtaja mama mmoja anaitwa Anna Lupembe. Sisi sio kawaida yetu, watu wa Chadema sio kawaida yetu kuongelea habari za watu. Tunakuja kuleta sera, tunaongea mambo ya msingi yanayohusu watu kwa sababu tunaangalia mustakabali wa nchi yetu ambapo unatakiwa uende. Lakini nitasema kwa neno moja, msimsikilize yule mama. Ndani ya bunge ni katika wale wamama ambao vihelehele, yaani unashindwa kuelewa ana upeo wa elimu kiasi gani katika ujengaji wake wa hoja. Tunaona kabisa kama uelewa wake pia ni mdogo hata anapojenga hoja. Ni katika wale kina mama ambao kazi yao kujipendekeza pendekeza kwa mawaziri, kwa mbunge huyu, kwa sababu wanaishi. Kwa hiyo msimsikilize, sikilizeni Mheshimiwa Arfi anawaambieni nini, kwa sababu ana dhamira ya kweli ya kutaka kuwatumikia watu wa hapa. Kama nyinyi mwenyewe mnavyojua, mwaka 2005 mlimpa ridhaa na amefanya kazi. Namfahamu Mheshimiwa Arfi vizuri kwa sababu kwanza ni makamu mwenyekiti wa chama changu. Najua jinsi gani anavyojua kutetea hoja zake, ni jinsi gani anavyojua kusimamia hoja, na jinsi gani anavyojua kufanya kazi zake kwa kutulia. Ndani ya bunge ameshika wizara mbalimbali. Alikuwa waziri kivuli wa elimu, na mpaka tunamaliza aliwahi pia kutoa hoja inayohusika na reli. Serikali ilifanya kazi ya kuhakikisha kwamba ile hoja yake inachelewa, wakafikiri kwamba mwekezaji atakayekuja atakuwa amesababisha ile reli iweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini bahati mbaya sana, pamoja na ile hoja kucheleweshwa,